Watu wa Mombasa, mumejipanga vipi 2027? Upande wa uwakilishaji wa wanawake, yani women rep, women representative. Although tumekuwa tukipigia wanawake katika viti tofauti tofauti in Coast Region, lakini ukiuliza mahali mwanamke wa Mombasa yuko, hatumuoni mahali yuko. Although ule mwanamke ambaye yuko saizi 001 anatupatia hamu kidogo ya kutuonesha kwamba women, they are going to have their table if we continue with this kind of leadership. Swali langu ni je, nawauliza wewe utampigia women rep yupi katika 2027 akuwe representative wa women rep? Kaa chini uelewe, hawa wanawake wote wanaopigiwa kura, nyuma kuna wale waloleta katika viti, wana matycoons wao ambao wanawapatia pesa za siasa, ambao wana agreement na wao, na unajua what it means to have an agreement. What it means ni kwamba Batuli, ndakupatia milioni 100, kama vile Abdulswamad alikuwa akipatiwa milioni 10 kila siku ama milioni 20 kila siku za siasa. Nyinyi mnajua Abdulswamad alikuwa hana mbavu, he did not have any muscle kuja kupigania kiti. Yeye si Shabali, Shabali ana pesa zake alizotengeza. Abdulswamad hana chochote, yule tulikuwa tumjua ni maskini kutoka mahali alikotoka. So alikuwa akipatiwa shilingi milioni 10 kila siku za kura, na hizo milioni 10 ndo zinalipwa sasa kupitia hizi tenda zote za kaunti. Cha kwanza. Cha pili, hospitali ya Makadara inalipia pesa za Abdulswamad alizoingilia nazo katika siasa. Kwa hivyo vumilieni watu wa Mombasa, muumie hiyo miaka 2 imebakia, kwa sababu lazima deni lilipwe. Aliyemweka kwenye kiti lazima alipe deni lake, na hakuna shortcut, na hicho ni kitu rahisi anachoelewa. Those are called agreement of politicians, agreement of power. And whenever there is agreement of power, lazima itumike. Kaa ukijua women rep utakayempigia kura utampigia yeye, lakini kuna yule yuko nyuma yake ambaye atakuwa ni kusema. Kwa hivyo ukimpigia Madam Zamzam, jua umempigia, mnamuita nani? Alpha. Jua yuko nyuma yake ni Alpha. Ni sawa? Huyo ndio yuko nyuma yake. Jua Alpha ndio yuko nyuma yake. Kwa hivyo atakuwa ni women rep wenu, lakini Alpha ndo atakuwa kusema. Ukimpigia Fatuma Bariani, jua umempigia women rep wa UDA na wa Sarai. Chochote atakachofanya katika ile ofisi, Sarai ndo atakuwa kusema na timu ya UDA. Sengine unaweza kuta hata checkbook ya Ngafu itakuwa na Secretary General wa UDA, kama vile check ya Ngafu ya sasa iko na chairman wa ODM. Yeye ni kupeleka proposal za watu wa Ngafu, chairman wa ODM ndo anatoa nini? Check. Kwa sababu gani? Women, the third gender rule, it has to pass in Kenya. But since wanawake wetu wametuonesha they have no ground to stand and they have no foot to stand, they need to nurse the ego of the male so that they can lead. That is what is happening. Kwa sababu if you are women rep na umekalia kiti, why should the checkbook of the NGAAF, which you are the custodian of the NGAAF, why should it have be with the political party? Na ndio maana nawaambia Wakenya, mngekuwa wajanja, ni vile mko ignorance, mungechagua watu, sio vyama. Vyama viko na a lot of power on your deliverance and what the politician you have chosen, they have a say. Na ukipata mtu ambaye ana ground na ana kitu cha kubelieve na ajui ni nini kilimleta katika uongozi, so mkimpigia kura Madam Zamzam, jueni mumempigia Alpha. Mkimpigia Fatuma Bariani, jueni mumepigia Sarai na Secretary General wa UDA, mtakuwa mumepigia chama cha UDA. Mkimpigia Amina, ule ambaye anasaidia wendawazimu na kinini, jueni mumempigia kura Abdulswamad. Umeelewana sasa? So whatever she's going to do, the current governor will have a say on it. He will determine mutapata deliverance mpaka kiasi gani, mpaka kiasi gani. Na ndio maana unaona women rep wetu wa safari hii amejitahidi kudeliver, lakini saizi siwamuona amezima kidogo, amerudi nyuma, hakuna tena deliverance, kwa sababu they are given a window of how much you can deliver. You cannot do everything you believe in. We are going to give you 3 months of deliverance, 3 months ukae chini, ama 1 year of deliverance. Because hizi pesa za NGAAF hazisaidii wananchi peke yake, lazima zitusaidie na sisi. That is the truth. And that is how it is on the women rep seat. So it is your choice. Utampigia nani? Na kama mnavyosema siasa ni haram, ni kweli ni haram.
Alafu watu wengine wanasema, oh Batuli, kama unajua siasa ni haramu, kwa nini unatuambia tupige kura? Ukikataa kupiga kura, kutengeza dunia ambayo unayoishi, then akhira yako sahau, itakuwa ngumu sana. Lazima utengeze dunia unayoishi ndio upate akhira. Ukikataa kuchagua viongozi ambao watakusaidia hapa dunia, waizi watakuwa wengi. Ukienda hospitali hakuna madawa, maiti zenu zitafika mahali zianze kuchajiwa. Haki mnazofaa kuzipata za kibinadamu pia mtakuwa muzipati. Niambie wewe, ukichagua kiongozi mbaya kama vile mumechagua hawa walioko saizi. Kuna sehemu watu hawaendi misikitini alfajiri, vijana wa mapanga wamejaa. Na wako na wabunge kati juu ya meza na mko na governor. Hiyo ndio dunia. Hiyo ndio siasa. Siasa ikiharibika, utakwenda msikitini utaswali, utatoka na shilingi 500 yako, utaingia supermarket, unga ununuliki, mchele ununuliki. Niambie utakwenda kuswali vipi ukiwa na njaa? Utakwenda kuswali vipi mwili wako ukiwa hafifu? Ama utakwenda utakula tende, tende ya mpandi nyinyi. Mliona tende zilizofika KPA 2017 to 2018. Zilifika KPA zikaozea pale KPA, zikawa zatolewa na madebe zikitupwa. Siasa mbaya, maisha mabaya. Waislamu wakafunga Ramadhani, hawakuziona hizo tende. Mwisho zilitolewa zina mabuzi kaisha. Aya, niambie. Zikaozea hapo makontena kwa makontena kwa sababu ya siasa mbaya. Na ndio maana nawaambia wapwani, chukueni kura kwa wingi. Amkeni, nendeni mkapige kura kama vile Northeastern. Wanawake wanavaa majalbabu wanaenda wanapiga kura. Na ndio maana uliona Northeastern walialikwa State House, wakaenda wakaeleza matatizo yao. Nyinyi wanawake wa Mombasa na community za Mombasa mlialikwa na rais? Hamkualikwa. Hamuna sauti, hamupigi kura. Sasa kaeni kwa majumba mkijidanganya kwamba sisi Allah ndo anatupangia kila kitu. Allah hakupangii kabla ujisaidie. Lazima ubadilishe kile kilicho kati yako ndio Allah alete mabadiliko. Amkeni, chukueni kura watu wa Mombasa, kuanzia watoto, kuanzia nani. Hii narrative ambayo mnasema tukiwapigia kura tuwawapa kazi, na nyinyi watoto wenu mmateja watakaosaidika ni wabara wanaopiga kura. Mimi nawasubiri hapa hapa 2028 muendelee kulalamika, hospitali tunalipa bili kubwa, oh tukienda kwa basari hatupewi, oh maji hatuna Likoni, oh sijui Mwinyi anatusaidia, oh sijui nini. Watoto wenu ndo wa mateja na waizi, watu wako biashara. Chagua ni women rep gani utakayempigia, ujue utapigia chama ama utapigia nani. Upo nyonyo? Twende nalo.